Afrika tuna wasanii wachache sana ambao wamefanikiwa kushinda tuzo za Grammy, na mmoja wa wanamuziki hao ni Tiwa Savage. Mwanamuziki huyu amethibitisha kuwa yeye ni malkia wa muziki barani Afrika, kwani amefanikiwa kutoa kazi nyingi ambazo mpaka leo zinazidi kumtambulisha kote duniani. Licha ya mafanikio aliyokuwa nayo, mwanamuziki huyu amekumbwa na mambo mengi sana, ikiwemo skendo mbalimbali pamoja na ile iliyotikisa internet baada ya video zake za utupu kuvuja. Hivyo leo katika video hii, wacha tuangalie safari ya mwanamuziki huyu kuanzia alipozaliwa mpaka alipo hivi leo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tiwatope Omolara Savage almaarufu kama Tiwa Savage alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi Februari mwaka 1980 huko Isale Eko katika eneo la Lagos nchini Nigeria. Mama yake anaitwa Celia Savage na baba yake aliitwa Omolara Savage. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa Tiwa Savage alizaliwa katika familia yenye kipato cha kati, hivyo hakukuwa na shida nyumbani kwao. Alipofikisha umri wa miaka 11, yeye na familia yake walihamia jijini London nchini Uingereza. Inadaiwa kuwa alisoma huko mpaka baada ya kumaliza elimu ya sekondari akajiunga na chuo kikuu cha Kent na akahitimu na shahada ya uhasibu. Baada ya kumaliza, alifanikiwa kupata kazi katika The Royal Bank of Scotland, yaani benki ya Scotland. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa, alidai kuwa alianza kupenda muziki tangu akiwa na umri mdogo sana, na alipofikisha umri wa miaka 16 alianza kutoa remix za nyimbo za wasanii mbalimbali. Baada ya kufanya kazi ya benki kwa muda mfupi, Tiwa Savage akaamua kuacha kazi hiyo na kwenda kujiandikisha katika chuo cha muziki kiitwacho Berklee, na akafanikiwa kuhitimu na shahada ya muziki mnamo mwaka 2007, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 27. Baada ya kumaliza masomo yake ya muziki, alihamia New York nchini Marekani, na akiwa huko alianza kutoa nyimbo mbalimbali ambazo hazikufanya vizuri sana. Ilipofika mwaka 2009, Tiwa Savage alisaini mkataba wa uchapishaji na kampuni ya ATV Music Publishing ambayo iko chini ya Sony. Alifanikiwa kuandika nyimbo kadhaa kama vile Oh Yeah ya Jaiko aliyomshirikisha Snoop Dogg, Push Push ya Deluma aliyomshirikisha Akon na zingine nyingi. Mnamo mwaka 2012, Tiwa Savage alirejea nchini Nigeria, na katika moja ya mahojiano aliyofanyiwa akiulizwa ni nini kilimfanya arudi Nigeria, alidai kuwa amehamasishwa sana na ukuaji wa sekta ya muziki nchini humo. Baada ya kurudi tu Nigeria, alifanikiwa kusainiwa katika lebo ya muziki ya Mavin Records iliyo chini ya Don Jazzy mnamo mwaka 2012, na huko alifanikiwa kutoa nyimbo mbalimbali ambazo zilianza kufanya vizuri sana nchini Nigeria na katika maeneo mengine barani Afrika. Ilipofika mwaka 2013, alitoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Once Upon a Time. Inadaiwa kuwa albamu hiyo ilifanya vizuri sana. Nyota huyu aliendelea kutoa nyimbo mbalimbali ambazo zilifanya vizuri na kumtambulisha kimataifa. Mpaka hivi sasa Tiwa Savage amefanikiwa kutoa albamu 3 pamoja na EP 2. Bado anaendelea kutoa nyimbo mbalimbali ambazo bila shaka zinazidi kumpa nafasi kimataifa. Mwanamuziki huyu amewahi kuwa kwenye mahusiano na wanaume wengi, lakini mnamo tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2013 aliolewa na mwanaume aitwaye Tunji Balogun. Wengi wanapenda kumuita T-Bills. Wawili hao walifunga ndoa ya kitamaduni huko Lekki, Nigeria, na ilipofika tarehe 26 mwezi April mwaka 2014 walifunga ndoa ya kawaida katika hoteli Arman huko Dubai. Mnamo tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2015, Tiwa Savage na mumewe walitangaza kuwa wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza. Miezi 6 baadaye, Tiwa Savage alijifungua mtoto wa kiume, na ilipofika tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2016, Bwana T-Bills alifanyiwa mahojiano ya dakika 45 na gazeti la This Day na Pulse Nigeria, na alitoa shutuma nzito dhidi ya mkewe. Alidai kuwa mkewe amekuwa akichelewa kurudi nyumbani mara kwa mara, na pia aliwahi kukuta baadhi ya meseji za wanaume wengine katika simu ya mwanamke huyo, na alipouliza alipewa majibu yasiyoeleweka. Aliendelea kwa kusema kuwa mama yake mkwe, yani mama yake wa Tiwa Savage, ni mchawi, na mara kwa mara alikuwa akimpa vitu vya kiganga mwanamke huyo, na vitu hivyo Tiwa Savage alikuwa akienda navyo nyumbani kwake na kuvificha sehemu mbalimbali. Baada ya mumewe kumwaga mboga, Tiwa Savage akamwaga ugali, Yani naye akaanza kuzungumza na kuweka wazi mambo yaliyokuwa yakiendelea kwenye ndoa yao katika mitandao. Kupitia mitandao ya kijamii, Tiwa Savage alimshutumu mume wake kwa uzembe wa kifedha. Pia alikanusha madai ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa yake. Aliendelea kwa kusema kuwa mume wake ana uraibu wa madawa ya kulevya. Nyota huyu alizungumza mambo mengi sana ambayo yalimchafua mume wake, na alimalizia kwa kusema kuwa kwa upande wake ndoa imekwisha. Ilipofika mwaka 2018, Tiwa Savage alimpatia talaka mumewe. Mnamo tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2021, Tiwa Savage alimpoteza baba yake kutokana na ugonjwa ambao haukutajwa. Mwaka huo huo mitandao ya kijamii ilichafuka baada ya kusambaa kwa video ngono ikimwonyesha Tiwa Savage akifanya mapenzi na mwanaume ambaye hakujulikana kwa jina wala sura. Baada ya kuvuja kwa video hiyo, waandishi na vyombo mbalimbali vya habari walianza kumtafuta Tiwa Savage wakitaka kusikia kauli yake kuhusiana na kilichotokea. Baada ya muda, baadhi ya vyombo vya habari vilifanikiwa kumfanyia mahojiano ambapo alidai kuwa video hiyo iliwekwa kwenye mtandao wa Snapchat kwa bahati mbaya na mpenzi wake, lakini aliifuta baada ya sekunde chache pindi alipogundua kosa lake. Lakini kwa bahati mbaya kuna mtu alifanikiwa kuipakua kabla haijafutwa, na baada ya kufanya hivyo, mtu huyo alianza kumtafuta Tiwa Savage, na alipofanikiwa kumpata alimwambia kuwa kama anataka asiiweke video hiyo katika mitandao ya kijamii basi ampatie pesa. Haijulikani mtu huyu alitaka kiasi gani cha pesa, lakini inadaiwa mtu huyu alihitaji pesa nyingi sana. Tiwa Savage anadai alikataa kutoa pesa hizo, ndipo mtu huyu akaamua kuiweka video katika mitandao ya kijamii. Mwanamuziki huyu aliendelea kwa kusema kuwa kwa mara ya kwanza kuziona video hizo aliogopa sana, na alikuwa akikosa usingizi kabisa kutokana na mawazo. Alikuwa anaogopa mashabiki zake watamchukuliaje baada ya kuona video hizo. Pia alihofia kuhusu familia yake na watu wake wa karibu watamuonaje. Aliendelea kwa kusema kuwa ana wasiwasi mkubwa endapo mtoto wake atakuja kuziona video hizo. Hivi karibuni mwanamuziki huyu alidai kuwa aliwalipa pesa nyingi sana wataalamu wa mitandao ya kijamii ili waweze kuzifuta video zake hizo katika mitandao yote ya kijamii pamoja na kwenye simu za watu. Na baada ya kazi hiyo kufanyika, Tiwa Savage aliwaambia watu wote waliokuwa na video yake waikague katika simu zao pamoja na mitandao ya kijamii ili waone kama video hiyo bado ipo, kwani yeye anaamini video hiyo haipo, na aliwaambia kabisa watu kuwa hawatoiona video hiyo katika vifaa vyao. Lakini jambo la kuchekesha ni kuwa video bado ilikuwepo, na baadhi ya watu walimpa pole kwa kudai kuwa video bado wanayo na wala haijaondoka popote. Endapo anahitaji ushahidi, basi atoe namba yake ili wamtumie video zake ili ajue kuwa video hizo bado zipo. Na baadhi ya watu walianza kumcheka Tiwa Savage wakiamini kuwa ametapeliwa na watu waliojifanya wao ni wataalamu wa mitandao ya kijamii, kwani kitu kikishaingia kwenye internet ni ngumu sana kuondoka. Niambie kwenye sehemu ya comment ni wimbo gani unaopenda kutoka kwa Tiwa Savage. Mimi naitwa Justin Shedi. Nashukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.